Hili ni tukio ambalo limetokea huko Same ambapo wanakwaya wapatao 25 waliweza kupata ajali mbaya ambayo ilipelekea wanakwaya watano kufariki papo hapo, yani wanaume wawili na wamama watatu. So bana, hili tukio limetokea ambapo wenzao hawa walikuwa wanaenda kumzika ndugu yao ambaye alifariki. Kwa hiyo janga hili limewakuta na wakajikuta msiba unaongezeka. So jambo lilikuwaje? Sikiliza hii story hapa jinsi ilivyokuwa.
Nyingine
Kwa ujumla wake unajisikia tu?
najisikia tu vizuri kidogo, ili bega tu ndio, lakini najisikia vizuri ndio.
Pole sana.
Nashukuru, nashukuru.
Ilikuwa ni saa ngapi kama unakumbuka?
Yani hata sikumbuki,
Hata ukumbuke, lakini ilikuwa usiku sana.
nimekuja kushtukia niko hospitali, yani nimekuja kushtukia niko hospitali kwa kweli, sikujitambua, sikujitambua.
Ah, kwa hiyo hukujitambua.
Si unajua tena kwaya mnapokuwa mnaimba labda saa ingine, alafu mkichoka mnafanyaje? Mnatulia. Kwa hiyo mimi nimekuja kushtuka niko huko hospitali, niko huko hospitali, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri, naendelea vizuri, namshukuru Mungu sana.
Huduma mmepokelewa vizuri, sio?
Tumepokelewa vizuri kabisa, tena Mungu awabariki,
Amen.
wametupokea vizuri,
Na madaktari wazuri, wala msiwe na wasiwasi, watawahudumia tu.
wametupokea vizuri, kwa sababu sijui wengine walioko huko na huko, lakini wametupokea vizuri.
Tunashangaa gari imeanguka na kusema labda imegongana, yani tumeshangaa tu ajali, gari imepinduka, imepindukia upande mmoja. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, baadhi wengine ndio hivyo wamepoteza maisha.
So, poleni sana na poleni kwa kupoteza mzee.
Nashukuru sana mama, nashukuru sana, asante.
Unaendeleaje kwa sasa?
Yeah, bado tuna maumivu kwenye shingo huko na kwenye miguu kidogo ndo sehemu ambazo zinanipa shida, lakini sehemu zingine hazina tatizo, shingo tu upande huu.
Ulilaliwa au ilikuwa ajali? Uliiona hii ajali au hata ulikuwa
Sasa hapana, nilikuwa nimesinzia, nimeshtukizia tu kishindo kile tayari tumeshaingia, si niko kwenye korongo, sijui wapi, hata sijui.
Kwa majina naitwa Dr. Lwitiko Kadenge Mwalumbuka, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Same. Alfajiri ya leo majira ya saa 10, saa 9:30 tumepokea majeruhi wa ajali ya Costa ambayo ilihusisha watu 25 na kati 25 waliofia kwenye eneo la tukio ni wagonjwa watano, wanaume wawili na wanawake watatu. Lakini pia hospitalini tulipokea majeruhi hao 20 na kati ya 20 wanaume walikuwa wanne na 16 walikuwa ni wanawake. Na kati ya hao majeruhi watano walikuwa kwenye hali mbaya zaidi, ambao baada ya madaktari kuwaweka sawa imetulazimu kuwafanyia rufaa kwenda kwenye hospitali yetu ya kanda ya KCMC kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi. Lakini majeruhi wengine wapo maodini wanaendelea na matibabu, huku wagonjwa wawili wakiwa wamesharuhusiwa kwa sababu wenyewe hali yao ni nzuri, ambao wote ni wa kiume. Kwa tuko nao wengine tunaendelea kuwahudumia ambao hali zao ziko tofauti tofauti, lakini bahati nzuri ni kwamba tayari tuko na madaktari bingwa wa mifupa, wa upasuaji, wa kina mama ambao wapo kwa habari ya madaktari wa Dr. Samia, wameendelea kuangalia ambao wapo wodini, lakini pia tumeshirikiana nao kwa habari ya ajali iliyotokea na kushauriana juu ya rufaa.
Kwa kweli ajali ni mbaya sana, imetuumiza, imeondoa uhai wa watu watano. Walikuwa wanaenda kwenye kumzika mwenzao, wameishia hapa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi madereva kuwa waangalifu mabarabarani na hasa Same, kwa sababu Same tumeweka vibao mwanzoni mwa wilaya, lakini na kule tunapokaribia kwenye wilaya ya Mwanga kwamba unapoingia Same wachukue tahadhari kwa sababu kuna upepo mkali, lakini madereva wengi hawazingatii. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wakishaingia tu hili eneo, hasa hili la Kirinjiko lina upepo mkali sana. Lakini unakuta ajali zinatokea kwamba hawakuzingatia. Niwaombe sana, uhai wa binadamu ni muhimu sana. Vitu vingine tutanunua, lakini sio uhai wa binadamu. Maiti bado ziko pale hospitali kwa ajili ya kupata ndugu zao na kupata utaratibu wa namna ya kusafirisha, lakini wagonjwa wengine wanaendelea kupata matibabu na wale ambao itaonekana wanahitaji huduma zaidi basi watapelekwa hospitali ya rufaa.